Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba mosi, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo. Inaanza na habari inayosema ripoti maalum, sheria pombe lugha gongana, watoto ruksa kunywa miaka 15, vileo vya uzwa kila kona, shisha sigara usipime. Hiyo ni sheria ya pombe lugha gongana. Lakini watoto ruksa kunywa miaka 15, vileo vya uzwa kila kona, shisha sigara usipime. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini wazee wa mila, waganga wa jadi wacharuka utekaji, watu kupotea. Lakini wapinga kifungu sheria rushwa ya ngono. Wapinga kifungu sheria rushwa ngono. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema mtoto anajilea wadogo zake ajengewa nyumba ya kisasa. Mtoto anayelea wadogo zake ajengewa nyumba ya kisasa. Lakini rufaa ya fukua kesi ya Mbowe. Rufaa ya fukua kesi ya Mbowe. Lakini maadili ya tawala mashindano ya Qur'an. Maadili ya tawala mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Lakini siri Askofu Shoo kuongezewa muda KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Siri ya Askofu Shoo kuongezewa muda KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Lakini ajali mbili za waua watu 8, wamo wanafunzi watatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni majonzi ya ajali mbili za ua watu 8, wanafunzi watatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Linaanza na habari inayosema Hemedi asema ili nchi iendelee inahitaji mikakati ya muda mrefu. Lakini Rais Mwinyi kujadili ubia wa maendeleo Indonesia. Rais Mwinyi kujadili ubia wa maendeleo Indonesia. Lakini wanawake ni walezi wa familia. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Taifa Huru lina habari kubwa inayosema mashindano ya Qur'ani yameletwa na uadilifu wa Dr. Samia. Huyo ni Mufti asema mashindano ya Qur'ani yameletwa na uadilifu wa Dr. Samia. Lakini wanafunzi wote wapata chakula shuleni. Huyo ni Mchengerwa asema wanafunzi wote wapate chakula shuleni. Lakini Dr. Biteko atia neno uchaguzi serikali za mitaa. Dr. Biteko atia neno uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Taifa Huru. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema MCD waongeza kasi usambazaji wa dawa kanda ya magharibi. Au ni Medical Store Department MCD waongeza kasi usambazaji wa dawa kanda ya magharibi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Taifa Huru kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye magazeti ya michezo kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenye habari kubwa inayosema Gamondi Mzize wana siri 4. Gamondi na Mzize wana siri 4. Lakini wa Morocco wamuita akawafungie mabao. Huyo ni Clement Mzize, wa Morocco wamuita akawafungie mabao. Lakini Fadlu aruka mtego, rekodi za mbeba Simba. Morocco Stars ipo kamili gado. Huyo ni kocha Morocco asema Stars ipo kamili gado. Lakini Dabo Azam kimenuka Chamanzi. Dabo Azam kimenuka Chamanzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo bado kuna habari inayosema Man United kicheko, Sterling akivuka kijiji. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele kabisa. Habari ya kimataifa ni Man United kicheko, Sterling akivuka kijiji. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Simba tutafurahi. Simba tutafurahi. Lakini Maxi afurahia rekodi ya Mayele. Maxi afurahia rekodi ya Mayele, afunguka bao lake laendelea kuwapaisha Wakongomani Yanga. Lakini kimataifa Di Maria afunguka kuhusu Van Gaal. Huyo Di Maria afunguka kuhusu Van Gaal. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Ateba ang'ara Simba ikibanwa na Al Hilal. Ateba ang'ara Simba ikibanwa na Al Hilal. Lakini APR yachongea benchi la ufundi la Azam. APR yachongea benchi la ufundi la Azam. Mashabiki wa Wydad wamkaribisha Clement Mzize. Mashabiki wa Wydad wamkaribisha Clement Mzize. Tabia awataka walimu kukuza vipaji vya michezo. Tabia awataka walimu kukuza vipaji vya michezo. Lakini kwenye gazeti la Taifa Huru na lenyewe linaandika Simba yaambulia sare ya 1-1 kwa Al Hilal. Simba yaambulia sare ya 1-1 kwa Al Hilal. Lakini kimataifa, Liverpool wamtaka beki wa England. Huyo ni Marc Guehi. Liverpool yamtaka beki wa England ni Marc Guehi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Taifa Huru ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.